Nakuja mnapaka makeup au mnakuja kushangaa nini? Mmekuja kupaka makeup. Hakuna eti
Na mtazamaji, bado tuko msibani na sasa hivi tunazungumza na DOKII, mmoja wa wasanii ambao alijitokeza leo kuja kumpumzisha Mzee Jengua. DOKII, pole.
Asante.
Unaendeleaje lakini?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri mpaka imefikia hatua ya mwisho. Naona pale mzee ashalala. Yes.
Okay, sawa. Wakati tuko hapa msibani bana, tena ikatokea taharuki. Video yako inaonekana mnataka kugombana na kama mnagombana na mtu. Labda tumueleweshe anayetazama, ile ilikuwaje, kwa sababu sijui akajua wengine ni drama zinatafutwa kwenye msiba ama nini.
Okay. No, kwanza mimi nilikuwa ni artist wa kwanza kufika hapa asubuhi sana, early in the morning. Kafika, kakuta mama anapika pika chai, kawasaidia kidogo, baadaye nikaelekezwa kazi za kufanya, nikaomba kazi, nikaelekezwa. Kaosha majungu, nikabandika maharagwe. Maharagwe yakawa yameiva sasa, mpaka kipindi yanaiva ndo maartist sasa wanakuja kuja. Mida saa 4 hivi na nusu kwenda na 5. Baadaye nilipofika pale sasa kuna mchele tayari tushauchagua na majirani wa hapa. Kuna vitunguu, kuna manyanya, kuna yani kinatakiwa kipikwe chakula sasa. Na hapo tushatangaziwa kwamba marehemu ameshaanza kutolewa mwili wake huko kuja Mkuranga. Sasa nikaona kule jikoni bado tuko yani ya few people. Kwa hiyo naona wa artist wamekuja wamekaa tu hapo hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaenda pale nikauliza, kwa sababu juu siku hizi kuna ma artist mob sana. Kuna wale waliobahatika kupata fame ndo unamjua, mwingine huwajui, ambao ndo wanaanza. Nikaanza napita nikiona wanawake wamekaa, nauliza kuna ma artist hapa? Eh, tuna ma artist. Naambia okay, naomba tuelekee kule jikoni, nawaelekeza hapa kuna ma artist hivyo hivyo. Ikafika the last group ilikuwa hapo. Jamani, kuna ma artist hapa? Ambia yes. Basi ma artist wote tunaomba twende jikoni tukasaidiane kazi. Tusije tu tunakaa hapa tunashangaa. Nikaona watu hawanyanyuki. Wengine wamenyanyuka. Kaambia wadada, si ma artist twende tukasaidiane. Basi nikawaacha hapo. Nikaenda nikatafuta wengine huku pande huko hakuna. Nikawafuata tena. Jamani, vipi kina dada? Mbona bado mmekaa? Jamani, twendeni jikoni. Sio kila siku tu tunazungumziwa vibaya, tujiongeze jamani. Mwili unakuja, watakuja hapa wanaume au watu watakuja, chakula kitakuwa bado akijawiva. Ah, bana, basi uende tu. Nikamwambia no. So niende, inatakiwa nyinyi na mimi twendeni jikoni na nyinyi ndio watu wa mwisho. Ah, kwani kuna msanii hapa? Kuna mtu akaniambia, kwani kuna msanii hapa? Nikamwambia, ah, mara si niliuliza nyinyi ni artist. How you don't know the meaning of artist? Ah, ndio, tunajua, I know, lakini hakuna msanii hapa. Nikamwambia, so kwa nini ulikubali mara kwanza kama wewe ni msanii? Na pia vile vile hata kama si msanii, wewe ni mwanamke, umekuja hapa msibani kwetu, uje tusaidie jikoni hata 2 3 4 5 hivyo. Bana, wewe nenda tutakuja. Basi nikamwambia it's okay. Baada ya mimi nashangaa unakuja kuja kwa vamia watu tu kwa shurutisho, kwani lazima kwenda jikoni? Huyo dada ndo ananiambia huyo msanii huyo. Nikamwambia auntie, simjui, unajua ni msanii ambaye naona hata nyota yake sio hivyo sasa.
Anaitwa nani?
Maana simjui jina yake. Nikamwambia auntie relax, ushasema wewe sio msanii. Sasa kwa maana hii ngoma haikuhusu, tuachie wenyewe hii ngoma tuicheze sisi wasanii. Nikaenda kwenda niambia huyu dada vipi huyu? Hata kuvamia vamia watu afikia tunamuogopa. Akanitukana bana. Ah, nikamwambia what? Nikarudi nikamwambia unanitukana mimi? Akaniambia yeah, ndio nakutukana, kwani wewe ni nani? Wewe unakuja kuvamia vamia watu tu hapa sijui nini. Sisi sio wasanii, wasanii nyie. Ah, nikamwambia sawa. Japo tuko msibani, mimi nataka kuonyesha kwamba watu hatuchezelewi na kufunza adabu. Sasa tukaanza kupeana maneno, nikawa namfuata sasa. Lengo langu mimi kwenda kumchapa tu makofi basi, ilikuwa tu hivyo. Kumwadabisha kwanza.
Sasa ulikuwa uone kwamba watu wako kwenye majonzi, labda ungeendelea kuzua taharuki nyingine za kupigana kwenye msiba wa watu.
It's not about taharuki, it's about kumfundisha mtu ajue pale ni msibani, na yeye kama mwanamke atakiwi hivyo, atakiwi kutukana. Unajua kuna mtu, hata mtu mwingine ananiambia huyu mlokole anajua kitu kana si mlokole, kwa nini umefanya vile? Hapana. Sometimes inabidi hatua ichukuliwe hapo hapo. Yaani hapo mtu anatoa nini na wewe hapo hapo mare unampatia, kwa sababu ni kweli yule ni msanii. Imagine umekuja umeshajipiga, kapiga miputo yake kabambe moja matata, kapiga migrasses yake ile pale kama vile mchomelea mageti. Umekuja kufanya nini? So what are you going to do hapa? Si ungekaa zako nyumbani tuache na msiba wetu. Wewe ni msanii unatia aibu. Siku zote watu wanalalamika wasanii hivi na hivi na hivi. Yaani nakwambia uende jikoni, umegoma, umegoma, it's okay, nimekuacha unanitusi mimi. Mimi nataka kumwadabisha. Yes, alikuwa anataka kutrend na mimi nataka kumtrendisha, lakini kwa design nyingine kabisa. Cause that woman kila mtu alikuwa anamshangaa, anambia itakiwi. Yaani wewe mwanamke, mwanamke na jiko. Huu msiba ni wetu, wewe ni msanii.
Unapokataa kwenda jikoni, haya Dokii kuacha alafu unamtukana. So that woman alikuwa anataka cameras ziende pale. And I thank God cameras zijakuwa nyingi. Lakini pia alikuwa anataka kutrend. So mimi ningemtrendisha. Alikuwa anataka kutrend.
Lakini so far mmeshamaliza sasa kwa sababu wewe huna tena kinyongo, lishaisha.
Aha, mimi nitamtafuta kwa mdangu. Nitamtafuta tu kwa mdangu. Nataka kwenda kumuelimisha kama woman. Hautakiwi behave.
Ongea naye ama?
Yani nitajua nini nitafanya naye, lakini mimi nitamtafuta. Kutoka hapo anakuja na sijui nini, sasa ni amechoka. Bongo mimi na kazi zangu sio America. Uingereza sio alikuwa anasema mimi na kazi zangu Uingereza kwanza hapa sijui nini naenda zangu Uingereza. Wewe watu tulikuwa tuko watu wadogo Uingereza, you are talking about now umeenda kuzeka, age inaenda, jua linaenda kuzama, unazungumza kuhusu Uingereza. What the meaning of Uingereza? Mtu kama una akili yako huwezi kuzungumza vitu kama hivyo. Wewe ni Mtanzania. And at the end of the day utakufa, utarudi kwa udongo. Afu ni mwanamke, afu unajua afadhali angenijibu kabinti kadogo dogo, si ndio? Yani that ni mdada, ni muanti. Yani that is wife material kabisa. Ukimwona anaonekana kama ametoka kwenye nyumba, yuko akona mistake. Lakini anajibu pumba alafu anatukana watu. Sasa hata kama kuna watu msibani, yani kuna mtu akifanya upuzi, mpuzishe zaidi. Usimwache. Yani muadabishe ili ajue kwamba kuna kiki zingine sio poa. Unapata kiki afu unadhalilika zaidi. Yes.
Sawa, pole sana.
Asante.
Na si Ayo TV tunajitahidi kama tutampata huyo dada hapa hapa msibani tuzungumze naye pia tusikie kutoka kwake.
Yupo hapa alikuwa anatukana tukana kwa Kiingereza, anajua watu labda hatujui Kiingereza.
Ah, okay, ni ila jina ndo mjue.
Kakuta Kiingereza chake kikavu. Simjui bana. Ana Kiingereza chake kikavu hiki, yani akijashiba kina nyama, yani smooth, yani he doesn't have a swags.
Ngoja nimuulizie hebu ni tumsikie.
Yuko.
Basi sawa, asante Doki.